Anyways, kwa nini nimesema majaribio ni kipimo cha imani na majaribu ni kipimo cha upendo? Tuanze kwanza kwenye majaribio. Tunaona watu wangapi walijaribiwa kipindi cha Old Testament na New Testament. Naweza nikataja Abraham alikuwa anataka sana mtoto akapewa Isaac, ila Mungu akamwambia inabidi umsacrifice kwa ajili yangu, but at the end of the day alikuwa anapima imani yake kama anamtii Mungu. Job alikuwa anapimwa kwamba anaweza kumtii Mungu ama kuto kumkashifu akipokonya kila kitu chake alichokuwa nacho. Bado pia ni majaribio. There is a lot and lot of times ambapo Mungu amepima watu ama amewapa majaribio ili kutambua wana imani kiasi gani. Jaribio linakufanya wewe kujua imani yako zaidi, kukua kiimani. Tuje kwenye majaribu. Majaribu bwana ni tofauti. Another story. Hiyo ni na sana sana majaribu yako kwenye the weakest, yani when you are at your weakness ndo pale jaribu linakuwa na linakukamata. Sasa hii ni sehemu ambayo ni ya msingi sana, tunapimwa kwenye level ya upendo.